Vita kunako Bongo Flava imezidi kuwa kubwa kila kukicha, na hiyo imekuja mara baada ya wasanii wa hapa Tanzania kila mmoja kutaka sifa kwamba yeye ndiye anayepeperusha bendera ya Tanzania. Kwa hiyo wasanii kwa sasa wamechachamaa, wanajitafuta kwa hali na mali, kila mmoja anapita kwenye chaka lake ili kuweza kufanya kazi kubwa na Watanzania waweze kumpa sifa hizo. Diamond Platnumz anatamani Watanzania wamtaje kwamba yeye ndiye anayepeperusha bendera ya Tanzania kimataifa, lakini pia Harmonize anatamani atajwe kwamba yeye ndiye anayepeperusha bendera kimataifa, na wasanii wengine pia kama wakina Marioo, Alikiba, wakina Rayvanny na wengineo. Sasa Diamond Platnumz ameamua kumjibu Harmonize, na hiyo imekuja mara baada ya Diamond Platnumz kufanya kolabo na rapa kutoka nchini Marekani aitwaye YG, rapa ambaye kwa sasa anakuja kwa kasi kunako muziki wa dunia. Kwa hiyo Diamond Platnumz ameamua kufanya kolabo ili aweze kupeleka muziki wake mbele zaidi. Sasa amemjibu Harmonize kwa sababu kipindi kifupi kilichopita msanii Harmonize aliingia studio na akarekodi wimbo na rapa kutoka nchini Marekani aitwaye Bobby Shmurda. Kwa hiyo watu wengi sana walimsifia Harmonize na kumuona kama vile ana kiu ya kuweza kupeleka muziki wa Bongo Flava kimataifa. Ndio maana anatafuta wasanii kutoka nchini Marekani ili waweze kuipeperusha bendera kwa uzuri kabisa, lakini pia kuutanua muziki wetu kimataifa. Sasa Diamond Platnumz ameenda kuwafunga midomo kwa kumjibu Harmonize. Ngoja nikupe story kamili, maana sekeseke limekuwa ni zito ile mbaya. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambapo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Msanii Harmonize ambaye ni CEO wa Konde Gang ndo alikuwa msanii wa kwanza kwenda nchini Marekani na kumchukua rapa mmojawapo pale aitwaye Bobby Shmurda na kufanya naye kolabo, ngoma ambayo ilisubiriwa kwa hamu kubwa kinoma noma. Lakini pia Harmonize akuishia hapo, hivi karibuni alienda nchini Marekani na kushuti video na msanii huyo ambaye ni tishio kwa sasa kwenye muziki ulimwenguni. Sasa Diamond Platnumz na yeye ameonyesha makali yake mara baada ya kuonekana akiwa yupo location na rapa mkubwa kabisa kutoka nchini Marekani aitwaye YG. Rapa huyo anaheshimika sana kule nchini Marekani, lakini pia ni rapa anayekuja kwa kasi sana. Yaani mastaa wengi nchini Marekani, wakina Lil Wayne, wakina Chris Brown, wakina Drake, wakina T.I., wakina Jay-Z wanamwangalia kwa jicho tofauti kabisa rapa huyo kwa sababu ndo anachipukia na kuja kwa kasi sana. Sasa Diamond Platnumz ameona hiyo fursa na ameenda nchini Marekani na kufanya ngoma na rapa huyo. Sasa watu wengi tumeshtuka kwa sababu tumeona tu Diamond Platnumz anashare video akiwa yupo location na rapa huyo. Hakuna mtu ambaye alijua kwamba Diamond Platnumz amesharekodi wimbo. Sasa ukishaona mpaka wasanii wameingia location kushuti video, inamaanisha kwamba ngoma tayari ilishatengenezwa. Sasa hapo vita imekuwa ni kubwa baina ya miamba miwili kutoka nchini Tanzania, lakini ni mtu na mtoto wake, yani Diamond Platnumz na Harmonize. Watu wanajiuliza kati ya ngoma ya Harmonize na Bobby Shmurda pamoja na Diamond Platnumz na YG, hao wote ni marapa kutoka nchini Marekani ambao wameshirikishwa na wasanii kutoka huku kwetu nchini Tanzania. Sasa ni ngoma ipi ambayo itakuwa kali na tishio itakapotoka? Hilo ndo swali ambalo kila mtu anajiuliza. Ngoja tusubirie tuone kati ya Harmonize na Diamond Platnumz ni ngoma ya nani ambayo itakuwa pendwa na pengine itaweza kupenya kama zilivyopenya ngoma nyingi tu kutoka hapa Tanzania, kama Shu ya kwake Diamond Platnumz, kama Tetema ya kwake Rayvanny, lakini pia kama Single Again ya kwake Harmonize. Hakuna mtu ambaye itarajia ngoma hizo zingekuwa stori kubwa duniani na kuweza kupewa sikio na watu wengi ulimwenguni, yani zimevuka mipaka ya Afrika na kwenda duniani kote. Sawa, dondosha maoni yako hapo chini ya comment, uniandikie kuhusiana na historia ambayo nimekuletea, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambapo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.